Wamaragoli ni mojawapo ya jamii ya Waluhya hapa nchini, angalau wakiunda asilimia 15, lugha yao rasmi ikiwa ni Logoli na pia Kiswahili, wakipatikana sana katika kaunti ya Vihiga, wengi wao wakiwa ni Wakristo. Upashaji wa tohara ni mojawapo ya nguzo muhimu kwa watoto wa kiume kutambulika na kukubalika katika jamii, hapa wakionyesha kuuaga ujana na kuingia utu uzima, baadaye wakifunzwa mila na tamaduni za Wamaragoli.
Tahiriwa tulitengwa katika nyumba ya Baranga Itumbi, pewa chakula tusitangatange katika nyumba zetu. Tulikuwa tumetengwa kuwa pamoja, na tulipewa mtu aitwaye aliyetulinda, mtu aliyetulinda alikuwa akiitwa Umudiri.
Kabila hili hutegemea sana ukulima wa mimea aina tofauti ikiwemo mahindi, viazi vitamu, miwa, ngano na pia uvuvi na ufugaji wa mifugo aina tofauti. Hapa wakijipatia chakula na pia mauzo yanayowapa ufadhili wa shughuli zao kila siku, ingawa wengi wao wamejitosa katika biashara zingine. Katika hali yao ya uongozi, wanaume walitwikwa majukumu na saha ya kuongoza na pia kulinda familia zao, baraza la wazee likitatua mizozo inayolemea jamii ikiwemo ya ndoa, ardhi na pia kifamilia, ingawa viongozi kadha walijitosa na kufanikiwa katika siasa za Kenya.
I, Wycliffe Musalia Mudavadi, having been appointed Prime Cabinet Secretary of Kenya, do solemnly affirm that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya and that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. And I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Prime Cabinet Secretary. That I undertake to hold my office as Prime Cabinet Secretary with honor and dignity.
Kabila hili liliruhusu wanaume kuoa zaidi ya mwanamke mmoja na pia kuwa na familia kubwa kama njia mojawapo ya kuheshimika, ingawa kwa sasa hayo yamepungua miaka inaposonga, ujenzi wa nyumba zao ukijumuisha matope na miti na kuezekwa na nyasi zilizokauka. Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Jamii.